Na 8 nisome mpaka 24. Ni maandiko ambayo tunayafahamu na ndoa nyingi yamesomwa, na Mungu anacho kitu cha kutukumbusha siku ya leo kupitia maandiko haya. Amen. Bwana Mungu akasema, mwambie jirani yako, Mungu anasema. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Mwambie jirani yako, ukisikia usingizi lala, usinawe uso, lala. Haleluya. Kuna wakati wa kufanya nini? Wa kulala, na kuna wakati wa kuamka. Sasa Mungu akamletea Adamu usingizi. Kumbe usingizi mwingine ni Mungu ameuleta, anataka afanye jambo kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiku ukifika ukasikia usingizi, lala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Wamama na mabinti, nipungieni mkono hewani. Na jeuri zenu zote nyie ni mbavu. Mkwala mwingi. Palipo na mafanikio ya mwanaume nyuma yake kuna mwanamke. Mwe mnaiweka kibibilia. Palipo na mafanikio ya mwanaume nyuma yake kuna mbavu. Wamama mmenuna? Mmeninunia mtoto wa mwanamke mwenzenu. Na ule ubavu aliotoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke akamleta kwa Adamu. Wanawake huwa mnapelekwa kwa wanaume. Ndio maana hata leo mzee hapa amesema ninamtoa binti yangu aolewe leo. Na ndio maana huwa kuna send off kwa wadada. Unajua maana ya send off? Yaani wanakusend off, utoke. Kwa Kiingereza imekaa vizuri kweli, kwa Kiswahili ina maana mbaya mno. Wanakusend off. Unajua maana ya off? Ni kama vile unavyozima taa tip, maana yake umezifanya kuwa off, maana yake hazifanyi kazi tena. Unaposendiwa off, maana yake nyumbani kwenu hakuna kumbukumbu lako tena, tumekusend off. Najua kama amekazana kweli, mama, mimi msiponifanyia send off mimi sikubali. Yaani mimi msiponifukuza sikubali. Yesu wa msalaba. Adamu akasema, mstari wa 23. Sasa, hebu mtu mmoja aseme sasa. Adamu akasema sasa huyu ni mfupa. Hebu mtu mmoja aseme mfupa. Yaani mwanamke anaitwa mfupa. Mbona mniangalia vibaya? Imeandikwa huyu ni mfupa.
Katika mifupa yangu. Ah, kumbe wote tunayo. Afadhali eti. Na nyama. Hapa nishapata ufunuo, mke wangu utakuwa unamuita mfupa. Kuna vitu vingine kwenye Biblia ni kama nilikuwa siviangalii vizuri. Huyu ni mfupa. Na nyama katika nyama yangu. Mwingine chukua nyama, mimi niachie mfupa. Ukifika nyumbani mwambie nyama, leta nyama. Na akija ofisini tunamfungulia Biblia, mume wako hajakosea kabisa. Basi sasa ataitwa mwanamke. Sio honey, baby, sweet. Ataitwa nani? Mwanamke. Wale watu wa Mara ndio wanaweza mwanamke kuja chakula wake. Maeri oye. Ataitwa mwanamke kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kumbe nyie mlitwaliwa tu kutoka kwetu. Wanaume oye. Nani kama baba? Maana mama tulimzaa na watoto tunazaa, alafu tukamwachia mama mambo ya kupiga piga makelele, mpige nyie. Sisi tunatafuta maisha. Delegation. Kasimishwa majukumu ya kupiga makelele. Wakati wewe mnatafuta hela ili wewe na mwanao muishi mahali pema peponi, anasema Mwalisu hapa duniani. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake. Wanaume oye, achana na huyo mzee, na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Mtu mmoja aseme wao. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana Yesu apewe sifa. Huwa najiuliza sana, harusi ya Adam na mke wake ilikuwa ni ya ajabu sana. Biblia haijasema waliohudhuria, lakini mimi naamini inawezekana makundi yafuatayo yalikuwepo. Kwanza, wanyama lazima walihudhuria, maana kipindi hicho mwanadamu na wanyama walikuwa wanaongea. Ndio maana aliwapa majina ng'ombe. Mwanzilishi wa ndoa yuko mahali hapa. Wanandoa, hebu waseme amina mahali hapa. Mbona nimesikia amina tu huko, tujaoa eti? Wanandoa tuseme amina mahali huko. Hiyo amina inaniambia kuna kesi nyingi sana huko za kushughulikia. Ninaamini siku hiyo kwenye hiyo ndoa pale Mungu alipomchukua Eva anampeleka kwa Adamu. Hivi hebu piga picha. Malaika wako nyuma. Anamere, anameremeta. Bwana Mungu ndo anampelekea kuletewa mke na Mungu. Ayayayayayayaya. Adamu ametulia, anauguza kidonda kimepona muda sio mrefu, operation theater. Nusu kaputi ya kwanza analetewa mtoto wa kike. Huyo huyo aliyemzaa ndo huyo huyo anaoa. Wewe. Maana kuwepo mwingine aoe nani? Wengine wanafikiri nimekufuru. Eva si alitolewa kwa Adamu. Alafu Mungu ndo akamleta kwa Adamu. Na akasema mzaane mkaongezeke muijaze nchi. Biashara ya kutoana mbavu sitaki, mzae. Elias yupo? Ah, by the way umependeza. Jamani tumemwona Elias, makofi kwake tafadhali. Mbona sijakutaja unanipungia mkono, unaniambia usiseme. Jamani makofi kwa bwana harusi tafadhali. Bibi harusi, naomba nikupe ofa, tabasamu kama lote, punga mikono kwa watu wa Shalom Temple. 1 2 3 twende. Jamani nimetabasamu. Adamu anaongea mambo ya msingi kwenye kiapo chake. Unajua asingeweza kuwapa kiapo cha leo maana mazingira yalikuwa hayaruhusu. Angesemaje sasa nitawaepuka wote, wako wapi? Yuko mmoja tu, muepuke. Ukisha Ndoa hata usiposema na waepuka, yaani unalazimika, ni huyo huyo mmoja. Akichakaa wa kwako, msugue na stiliwaya, toa kila kitu usoni, aje upya. Haya. Asingesema katika ugonjwa na uzima, walikuwa hawajaanza kuugua bustanini. Asingesema katika tabu na raha, pale alikuwa hakuna tabu, matunda furu kujiachia. Hivi viapo vimekuja vyote ni kwa sababu ya anguko. Utawaepuka katika tabu maana yake tunawafungisha ndoa leo, kuna tabu. Ukitaka kujua baada ya ndoa hii muulize Elias. Kuna wakati wa tabu. Ikabidi kitengenezwe kiapo cha ndoa kwa matumizi ya bustani ya Eden. Adamu alipoambiwa hapa, Adamu anasema Bwana Mungu, huyu ni mfupa, ndio kiapo. Mfupa katika mifupa yangu. Tena nimwangalia usoni, wewe ni mfupa katika mifupa yangu. Unasikia swaga inavyokaa hiyo? Asante. Wewe ni nyama katika nyama yangu. Asante. Utaitwa mwanamke. Shukuru. Hakuitwa hani. Asali, huyo ni wakulamba huyo. Hakuitwa baby. Sio mtoto, ni mtu mzima huyo. Umeoa mtu mzima. Ni hatari sana una ndevu kama za Kapesa alafu unaitwa baby. Kidevu kimehudhuria saluni mwaka mzima alafu baby. Hakumuita angel. Huyo sio malaika ndugu yangu. Wewe Kapesa unamwona na mabawa huyu? Hana. Huyu katoka Kibondo, Kwezi, mwana nani? Mwana nani? Mimi Mnyamwezi. Eh? Wewe ni Msukuma ni Muha? Eh? Muha anaita Kwezi. Mmeazima. Lazima ukifuatilia babu wa babu wa babu wa babu. Katokea huku Shinyanga. Eti Wasukuma Kwezi ni awaha ya kwetu. Wameiazima. Ya Wasukuma. Kuanzia leo nafuta kuandika Muha. Kuanzia leo ni Msukuma. Oh, Kwezi. Kabula au majina yetu. Shija. Mwana Manoni. Ah, wewe. Yaani inajaa. Alafu nikupe kubwa zaidi, Magufuli. Mwana pombe. Kana soda zako. Si ndio Daudi? Mwana Kimbulu. Yaani ni wachache sana hiyo. Hiyo ni wachache sana duniani. Wanyamwezi na Wasukuma oye! Safi sana. Si ndio tunaongoza hii nchi hapa. Si ndio tunaleta Bombardier. Flyover. Yaani ukileta Msukuma hata hapa tu na mpango kwa flyover kutokea pale. Ah! Adamu anasema sasa mwanamume ambaye ni mimi nitamwacha baba na mama, nitaambatana na wewe mtoto wa kike, tutakuwa mwili mmoja. Asante. Haleluya. Kuna mambo kadhaa yameongelewa hapa, nataka niongee moja tu leo. Mfupa. Costa vipi? Mmeshaanza ngumi. Maana Costa anapo niangalia, mchungaji ningejua nisingeoa. Amna bwana, Costa yuko vizuri. Costa kabisa, Costa Merrick. Sio mchezo. Mpiga rizi mwaga hajui kufukuza mke. Kwa nini anamuita mfupa? Hebu naomba mtu mmoja aseme mfupa. Mnaona wivu jamani? Hebu semeni mfupa. Wadada mgeukie mdada mwenzako mwambie mfupa.
Anasema wewe ni mfupa katika mifupa yangu. Unajua mifupa ndiyo inaunda shape ya mtu. Wamama na wadada, sasa hivi nikikwambia wewe ni mfupa unanikasirikia, lakini ni nyinyi wenyewe mmesemaga mwanamke nyonga, nyonga ni mfupa mama. Ni mfupa unatanuka ili kukuruhusu uzae, ujaze nchi Tanzania ya viwanda. Naomba mtu mmoja aseme mfupa. Hey, yaani mtu anayenuna kwenye harusi ujue ya kufunga ndoa. Naomba dada mgeukie mdada mwenzako, akinuna tu ujue aliibwa. Mfupa ndio ambayo inatengeneza shape, ile skeleton. Yaani hivi nilivyosimama ninavyoonekana ni kwa sababu mifupa yangu imeumbika hivyo, alafu ndipo ikaja nyama juu yake. Kwa hiyo anaposema wewe ni mfupa, maana yake wewe ndiye utakayeipa ndoa shape, wewe ndiye utakayeipa ndoa muonekano. Ndoa yoyote nzuri, jua kuna mfupa umeisimamisha. Kama ndoa yako inavutia mama, ujue umesimama sehemu yako kama kiungo kuifanya ndoa ipendeze. Hebu tujipongeze wamama wote kwa makofi mazuri. Kama mwanamke ni mfupa, kwa lugha nyingine ndio anayetoa sura ya ndoa. Na ndio maana hata kama mwanaume akiwa mchoyo, katili, bahili, havutii, mama akiwa mkarimu, bado wageni hawatapungua nyumbani. Maana kuna mfupa unaonyesha shape ya ndoa ile. Baba hata awe mcheshi mpaka wageni wakija na waogesha, kama kamama kamepinda, nyumba haina wageni. Labda mimi naongea uongo. Nyumba ni mwanamke, na ndio maana mkisafiri mkirudi, ile nyumba iliyokuwa nzuri imegeuka kuwa store au garage. Kama hamwamini mumuulize mama mchungaji. Unaondoka umemchomekea neti mume wako, unaikuta ulivyoichomeka vile vile. Jamaa anaingiaga na kutoka. Na shuka uliomwachia hajabadilisha mpaka imekuwa ya baridi. Shepu ya ndoa, nyumba inapendeza anapokuwako mtoto wa kike. Wewe ni mfupa, unaipa ndoa yako sura. Ndio maana tunaambia wamama, hata kama ulikuwa hujui kutabasamu, anza kutabasamu sasa. Tabasamu lako mama linaleta baraka ndani ya ndoa. Kuna mama wengine ni kama unapuliza moto mtoto wa kike. Sura ngumu tuachieni sisi tunaohangaika na mapepo na madeni. Mtoto wa kike utafikiri umekula ndimu. Ukiambiwa cheka wewe. Yaani mama mpaka ukicheka mbwa anabweka. Wapi makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu? Mfupa katika mifupa yangu. Wewe ndio shepu ya ndoa mama. Jipige poda mtoto wa kike ikae mahali pake. Hakuna poda paka majivu. Unajua? Au unga wa ngano. Ni mzuri sana ukiwa umewekewa baking powder. Anamere, anameremeta. Kama mwanamke ni shepu ya ndoa, ni shepu ya nyumba, maana yake mabachela wote hawana shepu. Simeandikwa hapa wewe ni mfupa. Yeye ndo anayeweka umbile na shepu. Kama hujaoa wewe huna shepu ndugu yangu. Wewe sio mtu, ni kitu. Unafikiri kwa nini Mungu alisema Sio vizuri huyu mtu akae peke yake. Mungu akaangalia hivyo, ona viumbe gani hawa? Sio vizuri. Tumtafutie shape. Unafikiri kwa nini mtu akioa wiki mbili tu kakitambi kwa mbali, alafu nashangaa oh inachongeka vizuri, alafu hata mtembeo unaongea yake habari, amepewa shape. Kama uamini mwangalie Ema. Ema tangia ameoa, unaona vurugu zake zipo tena Ema. Yesu usifiwe, usifiwe. Yesu apigi tena siku hizi. Anabaki Yesu usifiwe. Kuna kamdada kamemchonga kamempa shape. Wewe sio sasa kakiongea hapa. Mbona sana, mbona sana sana. Ema anasikia. Mungu anawaona mnaotufanyiaga nyinyi watoto wa kike. Mshaanza kukasirika sasa hivi. Mifupa sio tu kwamba inatoa shape kwenye mwili. Mifupa ndio inayobeba kila kitu kwenye mwili. Nyama, misuli, mishipa, nywele, kichwa, kila kitu kinabebwa na mifupa. Ukimwondolea mtu mifupa anakuwa ni jitu, sio mtu. Maana anakuwa. Ndio maana mwanamke ukaitwa msaidizi. Maana yake bila mke mwanaume anakuwa. Mifupa ndio inayotengeneza damu kupitia ile supu iliyomo ndani ya mfupa, bone marrow. Mle ndio kiwanda cha damu. Hii damu inayozunguka inatengenezwa kwenye mifupa. Biblia inasema damu ni uhai. Maana yake uhai wa ndoa, mama unakuangalia sana. Na wanaume ndio maana mmeambiwa muishi kwa akili na wake zenu, maana uhai wa ndoa unatokana na mke wako. Kakikukalia vibaya kama mama, hata biashara haiendi. Wateja watapata majibu hawajawahi kuyasikia, toleo jipya. Nenda kakutane na mwalimu wa shule ya msingi amekorofishwa na mke wake, hasira zinaishia kwenye makalio ya watoto. Huna kosa, unakula fimbo. Mwehu nini wewe? Kumbe nyumbani kuna mambo yamebana, kuna mfupa unachoma. Hujawahi kuona mtu anafiwa na mke na biashara inaporomoka, wanasema mama ndo alikuwa na mkono wa biashara. Sio mkono wa biashara, aliibeba kwa maombi yake biashara ile. Mtu mmoja aseme amina. Kwa tuishi nao kwa akili. Huo ndio mfupa, ndio uhai wa ndoa yako. Kaa naye kwa akili, kaa naye kwa akili. Biblia inasema ni kama chombo cha thamani. Huduma yangu inaenda mbele, mke wangu ana mchango mkubwa sana. Mama mchungaji akikongoroka, hamna mchungaji hapa. Na baraza la wazee itasema sasa, kwa ushuhuda wa mama, tunakuomba mtumishi wa Mungu kwa nia nzuri tu kwa nia nzuri upumzike. Wengi wameondolewa kwenye utumishi kwa sababu ya wake zao. Kama huu ni mwaka wa 14 ni mchungaji wako na bado naendelea, makofi kwa mke wangu tafadhali. Hai, mfupa. Mfupa usipolindwa ukawa exposed kwa mionzi ya hatari au ukapata uambukizo, ile bone marrow inayozalisha damu na zile seli na kinga za mwili itaanza kuzalisha kinga zilizokuwa na ugonjwa, kansa. Badala ya kuzalisha damu na kinga, inazalisha damu na kansa. Kwa hiyo inazalisha mauaji badala ya uponyaji na uhai. Mwanamke usipojenga naye mahusiano atageuka mfupa unaozalisha mauaji. Kama angalia Adamu alivyokaa vibaya na Eva akala tunda. Kama angalia Samsoni alivyokaa vibaya na Delila akanyolewa nywele. Kama angalia Sulemani alivyokaa vibaya na wake zake akajenga nyumba za miungu. Kauli nzuri, maneno matamu ni pamoja na muda wa kukaa na kucheka na mkeo.
Zetu. Kama nyie hamna sikia hii hapa. Wife, I love you. Na wewe sema basi I love you too. Alafu na mimi naweka I love you 3. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri asubuhi ya leo. Mtu mmoja akaambiwa hii nchi ni USA. Jirani yake itakuwa nchi gani? Akasema USB. Si ni USA, inafuata B. Maneno mazuri. Maneno mazuri na kumcha Bwana. Jamani, akina mama hawahitaji mayai. No. Hawahitaji vitenge ndio iwepo amani. Kama unaleta kitenge ili upate amani, hiyo ni rushwa. Hatuhongani ndani ya ndoa. Ni maneno mazuri. Asikie ile bezi ile. Honey, I'm sorry. Huwa unasikia inapenya mpaka moyoni. I'm sorry. Yaani anatamani sijui ni mng'ate pua nitafune, yani amenibariki. Wamama naongea kweli nadanganya? Sasa je, baada ya hapa mnibariki kidogo na mimi nafanya kazi hapa. Asiyefanya kazi na asili. Hapa natoka jasho lazima nile. Mtu mmoja aseme amina mahali hapa. Hawa kina mama wanahitaji tu kumwambia I love you. Basi. Hata kama anakula kunde mwaka mzima, utashangaa tu nyonga inakuja yenyewe. Shavu dodo, jicho kodo, mtoto wa kike lips zinapangana. Usimwambie unampenda, zinapauka utafikiri zimemwagiwa nani. Akone wewe mbona midomo inakauka? Nashangaa napaka mafuta lakini bado inachanika. Mdomo unakuwa mbaya namna hii. Ni wewe umesababisha. Maneno matamu ni kama sega la asali. Niwaambie sasa, mpashike watoto wa kiume. Unagombana na wateja dukani, unakuja kugombana na huyo sio mkeo, huyo sio mteja, ni mkeo. Unafokeana na muhindi huko, hujamlipa mzigo wake, anakutukana, na unarudi nyumbani, huyo sio muhindi, huyo ni my wife wako. Huwa natoka kugombana na pepo na makesi ofisini, nikifika tu nyumbani hivi, Maua hajui kama kuna kesi, anajua baba kaingia. Benisi anajua baba kaingia. Kwa hiyo kesi zote naweka pembeni. Nikijisahau kidogo tu mke wangu ananiambia, baba uchungaji wako uachie kule. Hapo umeingia ni my husband Na mimi nabaki hujui tu. Sina haja ya kujua. Kaa chini hapo nikupe msosi au maji ya kuoga au unapumzika kwanza. Ngoja niishie hapa tuwafungishe ndoa hawa watu. Nini? Haina uhai, haina bone marrow na imetengana. Mungu anamuuliza Ezekiel, mifupa hii inaweza kuishi? Mungu aliniambia maneno haya, kuna ndoa humu ndani zimekuwa mifupa mikavu, na Mungu anataka ainue tena ndoa yako. Hili ni neno la Bwana kwako. Mungu anataka aponye ndoa yako. Kuna kina mama hapa, Mungu anaenda kukufuta machozi. Mume wako anarudi kanisani. Hiyo amina mbaya. Nasema Mungu anaenda kukufuta machozi. Mume wako anaenda kurudi kanisani. Na wengine kuanzia baada ya ibada hii mtaanza kuziona dalili kwa waume zenu ambazo mlikuwa hamjawahi kuziona zamani. Kwenye ulimwengu wa roho kuna spirit zinavunjika zilizokuwa zimefunga waume zenu. Ezekieli anaambiwa na Mungu, mifupa hii inaweza kuishi. Ezekieli akaiangalia akasema, kwa hatua hii mzee, wajua wewe. Manake kwa mimi hapa hakuna uhai hapa. Kuna ndoa ambazo ninapoongea hapa mwingine ananijibu huko kwamba mchungaji, kwa hali ya ndoa yangu hakuna tena uzima. Hujui tu baba, hujui. Hujui. Kale kama mama, wewe acha. Ni kwamba ulinunua saizi kubwa ya kiatu mzee. Sasa unatembea kama bata. Mbata, mbata, mbata. Mwingine ulinunua saizi ndogo inabana. Unatembea kama misi. Maana maumivu ya kutosha. Jamaa mmoja akasema ukitaka kusahau matatizo yako, nunua kiatu cha kubana. Yaani utakuwa utasahau kabisa matatizo, utakuwa unakumbuka kwenye mguu kwamba yaani itakusaidia sana kusahau matatizo yako.
Lakini Mungu anasema hata kama unaona ni kama hakuna uhai, Mungu anaenda kutia uhai kwa jina la Yesu Kristo. Fupa ungana, tetemeko la nchi likatokea, mifupa. Hata kama ulikuwa Shinyanga na umeacha fuvu Kahama, ni mbio na kutona pishania tinde na wengine wenyewe wanaenda Shinyanga kufuata wenzao. Ungana, ikasimama mifupa skeleton. Ezekiel akasema, Mungu naona mazombi tupo hapa. Mungu akasema tabiri nyama. Nyama ikaja. Mungu akasema tabiri uhai, upepo, pumzi waingie. Ezekieli akatabiri, likainuka jeshi kubwa. Bwana anaenda kuponya kanisa lake kwenye eneo la ndoa. Narudia tena, Bwana anaenda kuponya kanisa kwenye eneo la ndoa. Wanaonielewa waseme amina iliyoshiba. Naomba tusimame.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.